Baadaye.
Pumbavu. Uli pumbavu. Wewe unataka kufulia nani pale? Unataka kufulia nani? Ona kama mke wangu asagega agega usugua sugua mikono kwa sababu kufua nguo, si ndio?
Samahani bosi, nilikuwa namaliza.
Sio samahani, eh? Wewe. Wewe nakulipa sikulipi?
Unanilipa.
Yaani kwanza leo hakuna kunywa chai asubuhi na hakuna kula mchana na kuhusu usiku pia kiangalia kiwango natuma vipi? Unaelewa? Na ikirudi nikute nguo zimefuliwa.
Sawa bosi.
Jinga ujinga tu. Tuna.
Naimba huku nalia mimi, ulichofanya sio. Naimba huku nawaza mimi, ulichofanya sio. Falsafa ya mapenzi haijawahi kueleweka, eh. Nahangaika kukutafuta, hivi wapi umefichwa we? Naimba huku nalia mimi, ulichofanya sio. Naimba huku nawaza mimi, ulichofanya sio. Falsafa ya mapenzi haijawahi kueleweka, eh. Nahangaika kukutafuta, hivi wapi umefichwa we? Aye.
Pumbavu. Uli pumbavu. Wewe. Wewe nakulipa sikulipi?
Unanilipa.
Halo. Uko wapi? Acha hiyo kazi ndio unichukue nipeleke nyumbani. Bwana, nishakwambia njoo unichukue unipeleke nyumbani, mimi siko sawa. Kwa nini uelewe? Okay, basi usije, baki. Ah.
Hey. Ni tatizo?
Kichwa kinauma, siko sawa.
Oh, pole pole pole. So ngoja nipige basi daktari ili.
No, tuna dokta. Nahitaji tu kwenda nyumbani kapumzike.
Utakuwa sawa lakini nifika nyumbani.
Nitakuwa sawa, nipeleke tu nyumbani.
Ah, sasa ningekupeleka sema sio saa 6 na kikao kuna wageni wanakuja.
Okay. Basi naweza nikaenda mwenyewe. Nitie dereva nipeleke.
Ngoja basi nipige dereva ofisi.
Sawa.
It's okay?
Yeah, baby.
Yes. Washa gari. Nataka nimpeleke mke wangu nyumbani. Okay. Tamkuta mbele ya ofisi hapa.
Sawa. Afu kazi sijamaliza.
Ai, usijali nitamalizia, alafu kama utakuwa na short naomba nipigie simu.
Taimalizia. Sawa.
Be careful.
Okay.
Love you.
Love you too. Usiwe na wasiwasi. Usijali. No, pumzika rafiki yangu tuongee. Pole na kazi.
Asante.
Kaa. Nikusaidie. No, usiwe na wasiwasi. Naona ulikuwa unafanya usafi nini?
Nilikuwa namalizia malizia hapa sebuleni. Samahani boss, maana umenikuta nimekaa samahani sana. Naomba nikamalizie.
Ah, no. Kaa tuongee. Umekula?
Ndio.
Wewe muongo. Wewe ni muongo eh? Umekula?
Sikuona umuhimu wa kula, nitakula jioni.
Kwa hiyo umeshinda na njaa.
Kula tu usiku, usijali. Ndivyo mume wako alivyotaka.
Kwanza mimi naomba radhi kwa niaba ya mume wangu. Mume wangu ni mtu mwenye hasira za karibu sana. Kwa hiyo naomba umzoee.
Tuda, mimi sidhani kama kuna haja ya kuniomba msamaha. Unajua Tuda, siku zote watu walioanza kufanikiwa kimaisha huwaga wanaona maskini hawana plani B ya kufanya kitu kingine chochote kile, na mara nyingi maskini huwaga anaonekana mpumbavu tu kwa mtu aliyefanikiwa kimaisha. Kwa hivyo sishangai, lakini pia laiti kama nisingekupa cheti changu Tuda cha shule, sidhani kama leo ungeishi maisha haya. Mimi sio kwamba napenda kukaa hapa kuwafanyia usafi ndani, sio kwamba napenda mimi muda wote naosha vyombo na wafulia nguo zenu mimi, lakini nafanya yote haya ili nipate chochote niwakidhi wazazi wangu mahitaji yao.
Najua Matutu. Kwa hiyo umeanza kunitukana mpaka na mimi rafiki yako.
Laiti kama nisingekupa cheti changu Tuda cha shule, sidhani kama leo ungeishi maisha haya.
Mume wangu ana hasira za karibu sana. Na nahisi ajue umuhimu wangu kwako. Na angekuwa anafahamu asingefanya hivyo. Na nahisi nikimwelekeza ataelewa taratibu. Kwa hiyo ndio maana nimekuomba msamaha kwa niaba ya mume wangu.
Hamna haja ya kumwelekeza, lakini dunia ni shule Tuda, haina hata haja ya kusoma. Mimi nimejifunza sana hapa kwenu, nimejifunza vitu vingi sana.
Naomba ukapumzike. Mimi usafi nitafanya mimi, usijali.
Hapana, acha nimalizie tu.
Nitamalizia. No. Naomba upumzike kwanza ukale. Chakula hiki hapa, nenda kale. Nimekuletea. Nenda kale. Hapa nitamalizia mimi. Na naomba uache ubishi.
Kwa nini ufanye usafi wakati mimi ndo kija kazi wenu humu ndani?
Mimi nimesema hivi. Naomba ukale chakula. Mimi hapa nitamalizia kufanya usafi. Kwa sababu hujala, utanifia humu ndani. Naomba ukale. Na usinipinge ninachokuambia.
Sawa bosi.
Nenda kale.
Ubarikiwe.
Sawa.
Pesa yako hii hapa.
Matutu.
Nitakutumia vocha.
Wakati unajua na masuala ya kazi, afu ile la hela ile.
Unaondoka unaniacha peke yangu.
Sawa, lakini nitakumisi chengine. Nitakupigia kila ninapopata nafasi.
Sawa mume wangu, ila najua nitakumisi sana. Unaniacha peke yangu, nitakuwa mpweke, nitakumisi.
Mwenyewe nitakumisi bwana.
Unajua nilivyokuzoea. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Mimi kwa unapoenda uwe makini, maana kuna wasichana wengi na wazuri. Sio kanisaliti.
Kwa makini nitakuwa makini.
Niahidi utonisaliti. Fanya hivi.
Sawa.
Hivi.
Hivi.
Utonisaliti.
Sawa, sitakusaliti.
Hivi hivi ndio ushaniahidi hapo. Ukinisaliti.
Sawa, sikusaliti. Tamisi kule kaka sura kako.
Nakupenda mpenzi wangu.
Ah, nakupenda pia.
Nikusindikize.
Sawa, itakuwa jambo jema. Be careful.
Bye, baby. Love you.
I love you too. So, bye.
Kwa makini usiku.
Usijali, kuna gari nasubiri nje hapo.
Nisitaki hata uko nje.
Ah, usijali pia kwa sio. Just be careful.
Bye.
Bye.
Takumisi.
I miss you too.
Tumbo. Tumbo jamani. Matutu nisaidie. Tumbo. Matutu nisaidie tumbo. Nakufa.
Madam.
Tumbo Matutu, tumbo.
Madam, ufanyaje kwani?
Tumbo linauma.
Pole basi, twende basi hospitali.
Tumbo linaniuma jamani.
Sasa kwanza cha kufanya. Leta basi kwani nani? Bosi kwani yuko wapi? Eh? Kwanza sasa madam. Madam basi kuna subiri sisi tuangalie sehemu tuangalie kitu cha kufanya.